Bwana, niwe mkweli, hakuna kitu kibaya kama kutoka kwenye maumivu ya mahusiano afu ukampata mtu ambaye ameweza kusaulisha yale mahusiano yake, au sio bwana? So yule ni mmoja wapo ambaye aliweza kusaulisha na kunifanya niishi, yani akili yangu itulie, niendelee kufocus na kazi. So hiyo ilikuwa ni kitu sio cha kawaida. So nimeheshimu hilo na naona hata nyinyi ndugu zangu mnapoendelea kumsakama Dulla atakuja kujinyonga ujue.
Ni kuna namna imekugusa la Dulla Makabila hii.
Yes, nimenigusa kabisa. Yule jamaa mtakuja kumnyonga, mpumzisheni kwanza, kwa sababu namuona kabisa anapitia wakati mgumu sana.
Eh?
Ushapitia situation kama hiyo ya Dulla?
Yes, nishawahi kuipitia, lakini nashukuru Mungu haikuwa katika mambo kama haya, hajaipeleka.
Ulikuwa bado hujawa star sana.
Yes, yani hakuipeleka, haikuwa katika media, katika mikono yenu, kwa sababu nyinyi wajomba hamfai.
Okay, tukio ambalo unaweza unalikumbuka ambalo sasa hivi unasema fanya tukio la kipuuzi sana baada ya kuacha na mpenzi wako, ilikuwa ni tukio gani?
Niligombana na mtu kwa sababu ya mwanamke, afu ilikuwa ni hatari sana. Unajua ile umegombana afu mwanamke kaondoka tena na mtu kaingia hotelini, ushanielewa? Kwa naingia hadi hotelini nataka nitoe mali. Hicho kitu ndo najilaumu mpaka kesho.
Eh.
Yes.
Kuna namna umejaribu kuwasiliana na Dulla Makabila labda kumwambia chochote kuhusiana na hii situation ambayo anakutana nayo?
Hamna namna ambayo nimeweza, na hakuna mtu anaweza kumshauri sasa hivi mwana pale alipo. Ila kiukweli anapitia wakati mgumu, na ningemwomba tu apumzike na nyinyi mnisaidie mumpumzishe, kwa sababu atazidi kupata matatizo, kwa sababu wale tayari yule mmoja alitoka kwenye maumivu, brother Haji katoka kwenye maumivu, mwanamke pia katoka kwenye matatizo. Kwa hiyo wamekutana, wameweza kusaulishana yale maumivu, kwa hiyo ni ngumu sana kuwastopisha tu kama wale. Kwa hiyo yani hapa atapata shida tu, bora atulie zake aende na.